Hivi ndivyo ilivyo Afghanistan. Leo Septemba 1 mwaka 2025 huko nchini Afghanistan kumetokea tetemeko kubwa la ardhi ambalo limeripoti vifo vya watu zaidi ya 250 huku wengine 600 wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Wizara ya Habari ya Afghanistan, tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa Richter scale 6.0 na lilitokea usiku wa kuamkia leo Jumatatu majira saa 6 usiku. Kitovu cha tetemeko hilo lilirekodiwa katika mji wa Jalalabad, jimbo la Nangahar, kikiwa na kina cha kilomita 8 kisha kuenea hadi majimbo ya Kunar na Nangahar mashariki mwa Afghanistan na kusababisha maafa makubwa zaidi katika kijiji cha jimbo la Kunar. Tetemeko hilo pia lilisikika hadi baadhi ya maeneo ya Pakistan. Serikali imetuma timu ya dharura kutoka Kabul na mikoa jirani kwa ajili ya kuendesha shughuli za uokoaji, lakini changamoto kubwa ni hali ya kijiografia ya eneo hilo ambalo lina milima mingi, vijiji vilivyo mbalimbali na makazi duni yaliyotengenezwa kwa udongo. Tukio hili linakuja takribani miaka 2 baada ya tetemeko jingine lililoua zaidi ya watu 1,000 katika mkoa wa Herat mwaka 2023. Wataalamu wa sayansi ya sayari wanasema kuwa uwepo wa milima, msongamano wa watu na makazi duni ndiyo vinavyoongeza ukubwa wa maafa yanapotokea matetemeko ya aina hii. Profesa Chris Elder kutoka chuo cha Curtin ameonya kuwa bado kuna uwezekano wa kutokea kwa matetemeko mengine katika eneo hilo, jambo linaloweza kukwamisha juhudi za uokoaji, huku akiongeza kuwa maporomoko ya ardhi na miamba huenda yakawa tishio kubwa zaidi. Serikali ya Afghanistan imeomba msaada wa haraka huku hofu ikiwa kubwa kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka kutokana na vijiji vilivyoathirika vibaya na changamoto za kufika kwa haraka maeneo haya. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ili uweze kufahamu visa zaidi kutokana na tukio hili. Baki nasi.